Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuturahisishia, kwa sababu kazi nzuri aliyoifanya imefanya mpaka imekuwa hamna ugumu kwenye kampeni. Na maana kafanya kazi nzuri, kazi kubwa ambayo watu wameikubali, ndio maana mwamko mkubwa, hata wapinzani wamekuwa na nguvu sana. So mimi namshukuru. Zamani tulikuwa tukifanya kampeni tunatukana, siku hizi hatutukani, kila mtu atunga mkono. Hii kwa sababu ya juhudi zake Mheshimiwa Rais, na sisi tunamshukuru sana. Na nimesema zamani walikuwa watu tukifanya kampeni tunatukana, siku hizi hatutukani. Na maana kazi aliyofanya ni nzuri, na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunamuunga mkono, tunaendelea bega kwa bega, chocho kwa chocho.
Kawaida yako kwenye jukwaa ukishuka unaondoka na kijiji chako. Nimeiona nyomi ya Mbeya, nimeiona nyomi ya Mwanza, niliona nyomi ya Dodoma, nyomi ya Dar es Salaam leo vipi?
Kweli. Hata alisema sasa, unajua nimemaliza rais anaongea, kwa nikiondoka hapa nitakuwa sio adabu. Sio adabu. Si unaona kwa kijiji kwa nje huko. Kiharaka nianze kuamsha. Wanasema wenyewe wanataka Diamond, hawataki hela. Wasanii wengine wanarusha hela, sasa wanakosa solution watu hela, kama wanapenda wacha watu wakufuate. Kwa hiyo nashukuru.
Sawa.
Lakini sasa rais anazungumza, najua siwezi kuondoka, inabidi nijifiche huku na walinzi wengi kweli kweli.
Huwezi kusepa. Yeah, sawa.
I love you.
Endelea
Diamond Platnumz, kuna makelele kwamba wasanii wote wamekimbilia kwenye Chama cha Mapinduzi na wanawabeza wapinzani, hawataki kwenda upande wao. Wanasema wasanii wanaamua kwenda kwenye ganda la ndizi kwa sababu wameona Magufuli amefanya mambo. Kuna ukweli kiasi gani kwenye hili?
Sasa mimi nimekuwa nikimsupport Magufuli tangia awamu ya kwanza anaingia. Tangia zamani mimi ni CCM. So yao ni maneno ya wapinzani ambao huwezi kuwakataza, kila mtu anaongea lake. Kwa hiyo tunashukuru kama wameona rais amefanya mambo mengi makubwa, kwa sisi ni faraja zaidi. Na ndio maana unaona kampeni ya sasa hivi iko very smooth. Yeah.
Na nyie sasa kama wasanii, kuna mengi Magufuli amefanya kwenye miundombinu kwa wajasiriamali. Nyie kwenu wasanii, jambo gani kubwa unasema Rais Magufuli amefanya kwetu sisi limetusaidia sisi kama wasanii kufika mahali fulani?
Mi kwanza kabisa kama msanii kufanya yeye vyema, kuongoza vyema na kuleta maendeleo katika nchi ndio msaada mkubwa, kwa sababu nchi hii inanihusu mimi. Na kila mtu alikuwa ni Mtanzania mwenzangu, mimi na vizazi na watoto na nini, kwa maana watakuja kuishi katika taifa lililo lina maendeleo. Hiko ndo cha kwanza. Lakini angalia maendeleo yangu. Angalia maendeleo niliyopata mimi ni kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya maendeleo yake na kwa sababu ya maendeleo niliyopata mimi ni kwa sababu ya uongozi wake uliokuwa bora. Kwa ina maana tunamshukuru sana.
Wewe ni msanii international Diamond, wa kumalizia. Wewe unabeba ubalozi wa nchi mara nyingi sana, ukwenda nchi za nje. Wanamzungumziaje rais huko unakwenda kupeleka ubalozi wa Tanzania?
Nisikudanganya, naongea ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naongea ukweli, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi yangu. Kila nchi niloenda, hususan Afrika, kila nchi, kila raia anamtolea rais wetu kama mfano wa marais bora Afrika.
Ndio.
Wallahi siongee uongo. Nimeenda nchi nyingi, mpaka nchi zingine. Nimeenda Kameruni, kuna msanii kamuimba hadi kwenye nyimbo. Kila wananchi wanamtolea rais wetu sisi kama mfano wa rais bora wa Afrika.
Ndio.
Nafikiri kwa sababu ya misimamo yake iliyokuwa chanya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Babu, unaendelea kujaza watu, nikutakie wakati mwema.
Asante sana. Upendo wa watu tena.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.